Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kheri na baraka siku ya leo. Inshallah, usiache kusubscribe, kushare na kulike ili tuweze kwenda sambamba katika darasa zingine ambazo zinafuatia inshallah. Leo nataka tuzungumze jambo hapa kuhusiana na dua. Nataka tugusie jambo hapa linalohusiana na dua, na kabla tujaelekezana, nataka niwakumbushe kwamba tuko na dawa yetu hapa anti-asthmatic cure. Tuko na dawa hapa inaitwa anti-asthmatic cure. Hii ni dawa ya pumu. Hii ni dawa kwa ajili ya pumu, na sio kwamba ati inatuliza, bali unapona, inatibu kabisa pumu na unapona kwa idhini ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Hii ni dawa ya pumu anti-asthmatic cure. Hii ni anti-asthmatic cure. Hii ni dawa ya pumu. Hii ni dawa ya pumu. Unatapishwa pumu kwa sababu pumu huwa ni uchafu wa kamasi kamasi iliyoko katika mapafu. Ni uchafu ambao uko katika mapafu ambao unakaa kama kamasi kamasi, ile ndiyo pumu, kwa sababu wakati wa joto, wakati wa baridi, reaction inachukua pale na unaanza kuwa na kupumua, shida ya kupumua, unahema, unashindwa kupumua. Kwa hiyo utapata mapafu yamebana, pumzi zinashindwa kutoka au kuingia kwa sababu zile kamasi kamasi zimeenda kuziba zile matundu ya kupitisha hewa. Kwa hiyo dawa hii ukishaipata, hii utaitumia. Ukishaipata utakunywa. Ukishakunywa tayari inaenda kutengeneza mvuke pale ndani ya mwili, na mvuke ule unaenda kutapakaa katika sehemu ya mapafu. Ukishatapakaa sehemu ya mapafu utajihisi kichefuchefu, kisha utatapika. Kisha utatapika tena, utatapika sana tena sana. Na pia unaweza kuendesha, utaendesha. Ukishaendesha vile kunakuwa na joto, mwili unakuwa na joto, na lile joto ndio linaenda kuyeyusha zile kamasi kamasi pale ndani. Unapata unatibika kwa haraka, kwa muda wa wiki moja tu pumu inakuondokea kwa idhini ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni anti-asthmatic cure, ni dawa ya pumu, sio kwamba ati inatuliza, bali unatibika na unasahau mambo ya pumu. Dawa hii kwa mtu mzima apate dozi chupa mbili, dozi chupa mbili kwa ajili ya kusafisha hayo mapafu, kwa ajili ya kusafisha mapafu, kwa sababu hewa zinapita kwenye mapafu. Sasa hizo tundu zikiziba, unaenda kuyeyusha na dawa hii ya anti-asthmatic cure ili ubaki kuwa salama, kwa sababu asma ama pumu ni maradhi mabaya sana, maradhi ambayo yanaweza kukuondoa mara moja sana katika dunia hii insha Allah taala. Naam, twende moja kwa moja katika mada ya leo. Leo nataka tuzungumzie kuhusiana na swala la dua. Addu'a silahul mu'min, dua ni silaha kwa muumini. Dua ni silaha kwa muumini. Wewe una jambo lako unataka lifanyike au unataka liwe, basi tumia dua. Dua, kuna dua mbalimbali, kuna dua tofauti tofauti, kuna dua za kawaida za mitume, za manabii, dua za waja wema, na kuna dua ambazo unaweza kuomba wewe kama wewe tu. Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ni Samiul Alim, yeye ni msikivu na mwenye kujua. Kwa hiyo iwapo una matatizo ya aina yoyote, umetumia sana dawa, hakuna ulichokipata, umetumia sana kwenda kwa walimu kufanyiwa ruqya, lakini bado mambo hayajakaa sawa, unachohitajika kaa faragha, tafuta muda kisha ukae faragha. Yani tafuta mahali, sehemu ambayo ni tulivu, ukae wewe tu.
Kwa ajili ya kuzungumza na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iwapo wewe umetembea kila mahali, kwa mapasta umeenda, kwa waganga umeenda, kwa maustadhi umeenda, kila sehemu mizimuni huko umeenda, lakini bado hayajakuwa sawa, basi mimi nakupatia hii mbinu, ni mujarabu sana. Kaa faragha, yani kaa sehemu ambayo ni private, tafuta sehemu ambayo ni tulivu, either msikitini, either nyumbani, either sehemu yoyote ambayo ni safi ambayo unaweza kaa ukamwomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Weka nia yako kwamba unataka kumwomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kumwomba haja. Kwa hiyo iwapo wewe ni Muislamu utatawadha vizuri, kisha utaswali rakaa mbili, utaswali rakaa mbili za haja. Iwapo wewe sio Muislamu, basi unaweza jisafisha vizuri kisha ukakaa sehemu ambayo ni tulivu. Mwite Mwenyezi Mungu, mwite Mwenyezi Mungu, mwite Allahu, kwa sababu hakuna ambaye anaweza kukutatulia matatizo hayo ulio nayo isipokuwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hana mshirika. Mambo yake anayafanya yeye kama yeye, hana mshirika. Kwa hiyo wewe ndiwe unayemhitajia Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo una matatizo, nenda kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kaa muombe Allahu Subhanahu wa Ta'ala, mwambie ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, mimi nimekuja kwako, mimi ni dhaifu, mimi ni mja wako, ni dhaifu. Hakika unajua hali zangu, unazijua hali zangu ninazopitia, unazijua vyema ya Rabbi. Ya Rabbi, unaomba tu kwa lugha yoyote. Allahu ni Samiul Alim, na yeye ni mjuzi. Omba kwa lugha yoyote. Iwapo Kiarabu naona ni kigumu, tumia lugha ambayo unaielewa. Tumia lugha ambayo unaielewa. Mwambie ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, nimekuja kwako ya Allah. Mimi ni mnyonge, mimi ni dhaifu, mimi ni mja wako ya Allah. Hakika unanijua vyema nje na ndani. Hakika unanijua vyema yaliyo ndani, yaliyofichika, ambayo mimi siyajui ya Rabbi. Ya Rabbi, nakuomba msaada. Ya Rabbi, nakuomba msaada ya Rabbi. Ya Rabbi, nakuomba msaada. Kwa sababu hakuna msaada utakaopata mahali popote isipokuwa kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana katika swala tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwako wewe ndio tunakuabudu na tunakutaka msaada. Kwa hiyo mwambie Allah, mimi nataka msaada kutoka kwako ya Rabbi. Hakika madhila ninayopitia ya Rabbi, naomba unisamehe kwa yale ambayo nimekosea ya Allah, ya siri na dhahiri, yenye najua, yenye zilikuwa siyajui. Ya Rabbi, naomba unisamehe, mimi ni dhaifu, mimi ni kiumbe dhaifu, mimi ni mnyonge, mimi ni mja wako ya Allah. Hakika mwanadamu hayuko kamili ya Allah. Naomba unifanyie wepesi, nisamehe madhambi yangu Mola wangu, nisamehe kwa yale yote ambayo nimetenda ya Rabbi, kwa siri na dhahiri, ninayojua na nisiyoyajua ya Allah. Hakika wewe ni msikivu, hakika wewe ni mwenye kusamehe. Naomba unisamehe Mola wangu, nisamehe na uniongoze, kwa sababu unajua unaweza kuwa unapitia shida ni kwa sababu unamkosea Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kumtaka msamaha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu cha kwanza ni kumtaka msamaha, kumwomba msamaha Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akuongoze, kwa sababu unaweza samehewa alafu ukaachwa hivyo hivyo, na wewe ni mwanadamu, utapotea, bado utapotea tu. Lakini mwambie Mwenyezi Mungu, nisamee kisha uniongoze. Baada ya kwamba ushatoa istighfari, ushaomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika maombi utakayoyaomba yatoke moyoni, si yatoke kwenye kinywa tu, yatoke kwenye moyo ya kwamba una repent kikweli kweli.
Unatubu kikweli kweli. Kwa hiyo utamtaka msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha utaendelea na kumwambia ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, hakika mimi ni mja wako, unayajua yale ninayopitia ya Allah, na kwamba unifanyie wepesi kwa yale ninayopitia. Katika dua hizi usipende sana kuapiza apiza ya kwamba ambaye ananifanyia mabaya sijui afanyikeje sijui nini. Jiangalie wewe kama wewe. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu nifanyie wepesi, hakika maadui wananiandama kila kona. Ya Allah, nakuomba ulinzi wako na kuomba ya Rabbi nusra yako. Ndio pale Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam anasema fadaa rabbahu anni maghlubu fantasiru. Pia unaweza tumia aya hii katika Suratul Qamari aya ya 10, unaweza tumia aya hiyo pia katika kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala nusra. Iwapo hujui aya hiyo, basi ongea tu kwa Kiswahili, ya Rabbi Mwenyezi Mungu, nimeshindwa kwa yale madhila ninayovumilia. Ya Allah, nimevumilia vya kutosha ya Rabbi, mimi ni mnyonge ya Rabbi, hakika unaijua hali yangu ya Rabbi, nifanyie wepesi ya Rabbi, niokoe kutokamana na yale madhila ambayo napitia ya Allah. Ya Rabbi, nakuomba nifungulie riziki ya Rabbi, hakika riziki zangu zimekuwa ngumu sana ya Allah, zimekuwa ngumu sana ya Allah. Ya Rabbi, nifanyie wepesi katika riziki zangu ya Allah, hakika wewe ni mbora wa kuruzuku, nifungulie ya Allah riziki zilizoko mbinguni, ardhini, mashariki, kusini, kaskazini, hakika wewe ni mbora katika kufungua ya Allah. Ya Rabbi, nakuomba unifungulie riziki ya Rabbi, hakika familia yangu imenitenga ya Allah. Ya Rabbi, nakuomba uniunganishe, unganisha nyoyo zao na zangu ya Rabbi, unganisha nyoyo zao na yangu ya Allah. Ya Rabbi, hakika wewe ni mwenye kuunganisha, ulivyomuunganisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulivyounganisha nyoyo za watu wa Maka na nyoyo ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, nakuomba uniunganishe nyoyo yangu, unganisha upendo ya Allah. Hakika watu wamenitenga ya Rabbi, waunganishe ya Allah. Hakika wewe ni mwenye kuunganisha ya Rabbi. Ya Rabbi, sina amani mimi katika kazi yangu, sina amani katika boma langu, sina amani katika maisha yangu ya Allah, nakuomba unifanyie amani ya Rabbi, nakuomba amani ya Rabbi. Yaani unamuomba Mwenyezi Mungu kikweli kweli, wallahi wabillahi, omba kisha toa machozi, jilazimishe kutoa machozi. Wewe ni kiumbe dhaifu, sisi wanadamu ni viumbe dhaifu sana. Kwa hiyo kivyo vyote tunamhitajia Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dua, hata kama hujui kusoma Kiarabu, omba kwa lugha unayoijua. Wallahi, tenga faragha kila siku, tafuta muda, kaa takriban kama 1 hour hivi, hata masaa matatu kumwomba Mwenyezi Mungu tu. Wewe una shida lakini unaomba tu kwa dakika 5. How? Wewe una shida chungu nzima lakini hata unaomba kwa dakika 2. How? Dakika 2 kweli? Umepewa chance ya kuongea matatizo yako, unaongea kwa dakika 1. Hakikisha pale umetulia at least nusu saa, at least nusu saa. Yaani hiyo ni kwa uchache zaidi, nusu saa. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtake istighfari, omba msamaha. Fanya hivyo kila siku. Wallahi wabillahi watallahi, Allah ni mwenye kusikia na mwenye kujibu. Allah ndiye mwenye kujibu. Wallahi, muombe Mwenyezi Mungu. Dua, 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 jamani, dua, dua ndio silaha. Muombe Mwenyezi Mungu usiku na mchana, muombe kikweli kweli, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi na atakufungulia yale ambayo unamuomba, na atakufungulia yale ambayo anastahili kwa kufungulia. Huyo ndo Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mtegemee hali ya kumtegemea. Man tawakkala ala Allahi fahuwa hasbu. Mtegemee Mwenyezi Mungu. Ukimtegemea Mwenyezi Mungu kisawasawa, ukipatwa na mtihani unamtegemea Mwenyezi Mungu kisawasawa, mtihani wa kheri, mtihani wa shari, zote unamlilia Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Hakika utafaulu fi dunia wal akhira. Hiyo ni nasaha ya leo insha Allah taala, kumbatia utaratibu huo kila siku. Mtu anataka kuomba siku moja apewe siku hiyo hiyo, haiendi. Allah akitaka atakujibu siku hiyo hiyo, Allah akitaka atachelewesha, lakini wewe kazi yako ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kila siku, na Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi. Kwa hiyo inshallah, kumbatia hiyo, omba kwa lugha yoyote unayojua, omba unachokijua, omba chenye unataka, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi. Wabillahi tawfiki. Tunasema tena tuko na anti asthmatic cure hapa. Hii ni dawa ya pumu. Iwapo utahitaji dawa hii, fika ofisini maeneo ya Mombasa, Kenya, Likoni, sehemu za Gambani Kawosh. Piga simu, nambari iko hapo kwenye komenti, kwenye bio.